Maombi yana nguvu, maombi yana moto, maombi yana mamlaka. Unaweza ukawa unaomba katika hali ya kawaida, unadhani kwamba hujui kuomba, unadhani kwamba maombi yako ni kama maombi ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni kati ya moto mkubwa unawasha kwa maadui zako. Katika ulimwengu wa roho unapiga sana falme za giza. Katika ulimwengu wa roho vitu vingi vinaharibika kwa maombi yako. Unachokiomba na kumwomba Mungu, unaposema ninavunja, ninaharibu, katika ulimwengu wa roho kuna nguvu kubwa inaambatana na kile unachokitamka. Inaenda kuharibu zile falme, inaenda kuharibu yale mipango ya giza, inaenda kuharibu vile vitu ambavyo walikuwa wamepanga adui kwa ajili ya maisha yako. Unaposema kwamba Bwana ninaumba katika ulimwengu wa roho, ninaomba Bwana unitengenezee hiki na kile, katika ulimwengu wa roho liko jeshi lenye kazi special kwa ajili ya kuumba kile kitu, kwa ajili ya kutengeneza kile kitu. Unapoomba unaweza kuona ni maombi ya kawaida, unaweza kuona kwamba ninaomba kawaida, lakini unaharibu falme za giza sana. Unaharibu nguvu za uharibifu za giza sana, kwa sababu katika maombi ndani ya ulimwengu wa roho ndiko tunakoweza kutengeneza vitu mbalimbali, ndiko kwenye utawala wa mamlaka ya kinywa katika ulimwengu wa roho. Unapoomba unaumba, unapoomba unavunja, unapoomba unaharibu. Chochote unachokiomba usikipuuze ukaona kama ni kitu kidogo au ni kitu cha kawaida. Ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunasisitiza watu muombe. Na ndio maana shetani anazuia watu kuomba. Hata ukiweka maombi tu haya kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako, kwenye gari yako, kwenye nafasi yote ambayo upo, katika ulimwengu wa roho adui anajua, kwa sababu ndani ya maombi ndiko ambako adui anajua kwamba mahali ambapo anapigwa, mahali ambapo ananyang'anywa nafasi na mamlaka. Hivyo nikutie nguvu na nikutie moyo, omba. Usikubali kulala bila kuomba. Usikubali kunyamaza. Usikubali kusema mimi sijui kuomba. Omba. Vyovyote vile Mungu anasikia. Kikubwa tangulia kuomba rehema na msamaha, kwa sababu Mungu hasikilizi vema maombi ya watenda dhambi. Lakini ukiwa umejitakasa kwa damu ya mwanakondoo, yani damu ya Yesu Kristo, maombi yako yana nguvu. Unapojiambatanisha na maombi haya ambayo ni maombi ya muongozo, utajikuta unapata nguvu ya kuomba, utajikuta unapenda kuomba, utajikuta unampenda Mungu, utajikuta unapenda mambo ya Mungu, unaanza kuwa na hofu ya Mungu, unaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Kuna vitu vilikuwa ni vigumu, ulikuwa unafanya kwa ugumu, unaanza kufanya kwa wepesi. Kuna mambo yalikuwa hayaendi vizuri kwako, yanaanza kuenda kwa wepesi, maana iko nguvu katika maombi. Iko nguvu. Watu wamefanyikiwa, watu wamepata kazi, watu wamepata ndoa, watu wamepata nguvu za kiroho, watu wamepata mahitaji yao mbalimbali, watu wamepata kukaa karibu na Mungu, kwa sababu sio kila mmoja anayetaka maombi, maana ana shida. Mwingine anataka kae vizuri na Mungu, mwingine anataka ongezewe nguvu za kiroho, hana shida yoyote, hana mahitaji yoyote, lakini kwa sababu anajua Mungu ni muhimu katika maisha yake, anatamani asipoe, anatamani aendelee kuchemka. Maombi ya usiku ni dawa, maombi ya usiku ni moto, maombi ya usiku ni nguvu. Omba pamoja nami katika maombi ya usiku. Baba, tumekuja usiku wa leo. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa wakati huu mzuri ambao Bwana umetuzawadia. Tunajua maadui ni wengi, lakini Mungu una nguvu kuliko maadui hao. Hata sasa Bwana tunakuja mbele zako, pengine tumekosea kwa kujua ama kwa kutokujua, ni wenye dhambi mbele zako. Tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba Bwana huruma yako. Tusamee Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, tusamee Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ni wenye dhambi mbele zako, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utuepushe na kila ubaya, tuepushe na kila hila. Hata usiku wa leo Jehova, ninakomboa malango ya usiku, nakomboa malango ya mtu huyu, nakomboa malango yako mahali ulipo. Ninayaombea kwa jina la Yesu kila malango ya kiroho ambayo shetani alikuwa anatumia kuyaingilia au kuingia kwenye malango hayo, malango ya mwili wako, malango ya nyumba yako. Ninaenda kila kinyume na nguvu za giza, nayafungua malango ya Roho Mtakatifu, nayafunga malango ya kuzimu, malango ya kipepo, kama vile Bwana ulivyomwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayataliweza, madhabahu za kuzimu hayataliweza. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, katika mkono wa Bwana ulio na nguvu za kuokoa, hakuna hata mmoja aliyeliitia jina la Bwana wa majeshi asipate wokovu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nami natangaza wokovu kwenye nyumba yako, natangaza wokovu katika mazingira yako. Kila roho za uharibifu, roho za vitisho, roho za ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo katika malango yako katika usiku wa leo. Ninakusihi Bwana kwa nguvu zako, na achilia jeshi la malaika wafanye vikao, wafanye makao kwenye nyumba hii. Nami navunja kila uchawi, navunja kila nguvu za giza, navunja kila nguvu za kuzimu, navunja kila madhabahu ya uharibifu iliyojipanga, kila mipango ya uharibifu iliyoandaliwa, kila falme za giza, kila maneno yaliyotaka kutamkwa au yaliyotamkwa, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Natangaza wokovu kwa Kwenye nyumba hii natangaza kibali kwa mtu huyu. Nakataa roho za hofu, nakataa roho za giza, nakataa roho za kukataliwa, nakataa roho za kubaki hapo hapo. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kwenda mbele, pokea nguvu ya hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa nazikataa ndani yako, roho za kuvamiwa toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za kuvamiwa, madhabahu za magonjwa, achia kuanzia sasa. Ninakukataa, ninakupiga, toka, mwachie mtu huyu. Ewe madhabahu za giza, ninakuamuru chomoka kuanzia sasa. Mwachie mtu huyu, wala sio wa kwako, wala mahali hapa si pako, na kutenganisha naye katika ulimwengu wa roho, na kutenganisha naye katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Kama uko na familia, endelea kuiombea sasa. Uko na mahitaji yako, endelea kuiombea usiku wa leo. Baba, tunaleta mahitaji haya. Tazama Bwana mtu wako huyu anayoyatamka sasa. Tazama Bwana anahitaji kibali juu ya haya, nami naomba Bwana kutana na mahitaji haya, kutana na haja ya moyo wake. Bwana ana mahitaji mengi, mengine hawezi kuyasema vizuri, lakini yuko Roho Mtakatifu anayejua mahitaji yote. Baba, akutane na hayo, akutane na mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea majibu, pokea wepesi, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana iwe juu yako. Pokea ujasiri, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Usiku wa leo na ukomboa, usiku wa leo ukawe mwema, ukawe wenye baraka, ukawe ni usiku mzuri utakaoweza kuleta matumaini ya siku mpya kesho. Pokea kibali cha Bwana kiwe juu yako. Nenda kafanyikiwe, nenda kamuone Bwana. Ndoto mbaya zisiwe kwako, roho za hofu ya usiku zisiwe kwako, vitisho vya usiku visiwe kwako. Ukapokea ujasiri, ukapokea usingizi mzuri kama mtoto mchanga. Magonjwa uliokuwa nayo, utakapoamka asubuhi ukaamke mzima. Kila uharibifu uliokuwa umeandaliwa ukuachie. Kama ulikuwa umepata wasiwasi, uliokuwa umepata mashaka, ulikuwa huna amani, pokea amani kuanzia sasa, pokea amani kuanzia sasa. Ewe roho ya kuondoa amani, toka, toweka, achia amani ya mtu huyu. Bwana kusaidie. Kama kuna jambo lilikuwa limekuumiza, achilia sasa, samee, mwambie Bwana nisaidie, nipe nguvu mpya, nipe nguvu ya kuachilia, nipe kibali Bwana. Mungu anaenda kukuinua kwa viwango vikubwa, kwa ishara kubwa. Acha maadui zako waibike, acha waliokusema vibaya wamuone Mungu aliyekuwa ndani yako, wamuone Mungu mkuu katika maisha yako. Katika jina la Yesu, pokea neema, pokea kibali kwa jina la Yesu, amen. Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja nawe katika maombi ya usiku. Maombi ni dawa, maombi ni nguvu, maombi ni moto. Unapojiunganisha na maombi, amini kwamba hakuna kitu chochote kisichowezekana kwa Mungu. Kwa maana hiyo, kwa Mungu yote yanawezekana. Unatamani uendelee kupokea maombi nayoyatoa kila siku. Namba ya WhatsApp niliyokuwekea kwenye skrini yako, YouTube channel andika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Wewe ni mshindi.